No, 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 no. Kinachotuletea mkwamo hapa ni kwenye politics. Politics kuna mahali nafika namuona hata mkurugenzi hajasoma, hata dokta pale mkuu wa wilaya hajasoma, yani wakiazimia. Hamuazimii kila kitu, na vitu vya kitaalamu haviazimiwi, vinasimama kama vilivyo, and you have to agree that. Ndio maana mimi ninakuwa na conscious sana kwenye mnapochagua diwani, mnachagua nini? Do you give enough education? Kwa sababu katika bunge ambalo linatesa Tanzania ni full council. Huku juu huku hakuna neno. Huku juu hakuna neno huku. Problem is there. Lile bunge ambalo ndo linanihusu mimi na baba yangu, full council. Composition yake ikoje? Hao watu walioko kule ndani ni watu wa namna gani? Yaani kama hatuta move kuchagua mjomba na mzee maarufu mtaani, Yesu atatukuta hapa hapa na vikao hivi. You have to move away from that. Hilo ndio kwanza nataka kusema. Lingine, kwanza tuangalie kazi ya upolisi ni nini. Amesema dokta pale na nyote mnajua. Sisi si marafiki sana, japo tumekaa pamoja tunajua ni sheria tu. Lakini kimsingi ingekuwa ni wili msingekuja. Mimi nimekaa polisi miaka 30, ninajua hatujawahi kuwa marafiki zetu hata siku moja. Kwa nadharia tunaongea, kivitendo hakuna. Na sio nyinyi, ndivyo tulivyokuwepo tangu ukoloni. Mkoloni akatuacha sisi kwamba ni watu wabaya kukamata. Sasa lazima tuondoke. Tulishatoka kwenye huo polisi wa kikoloni. Tuko kwenye upolisi kwamba sasa hivi mimi nimezaliwa nikakuta watu wako huru. Sasa unapofanya upolisi unamfanyia nani? Shangazi yako, unamfanyia mjomba wako, shemeji yako. Kwa hiyo lazima tunao upolisi mkongwe, ndio tumekuja kwenye maboresho. Upolisi ambao unakwenda hatakayosema hawa watu nisiingie huko. Kwa hiyo polisi wetu sasa hivi ndio maana tunataka modern policing, professional policing, involving policing. Sasa upolisi unaotaka kusema kwa haraka kabisa, nimeshasema ushirikishwaji ni nini, kupanga na kufanya maamuzi. Those are the capital thing. Huku mnaweza mkapanga kila kitu kama mnavyopanga huku. Mimi naona mipango mingi ya serikali sana, lakini kwa elimu nilionayo kidogo, japo sikufika kwa profesa, mimi ningekuwa mtu wa serikali ningekosoa tu, lakini sina pa kupita, kwa sababu miradi mingine is too theoretical. Ukenye kwenda kwenye uhalisia hakuna kitu, na hamtaki kusema, labda mnaogopana, sijui. Kwa mfano mnajenga shule nyingi, kila kata kuwa na shule, but you don't look at the teachers. Are you serious? Kazi ya upolisi ile ya zamani mzungu alikuwa anatoa amri ilishapitwa na wakati. Sasa upolisi wetu ndio maana tumekuja huku tunamuongea mtendaji wa kata, tunamuongea mheshimiwa mkurugenzi, tunaongea mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunamuongea kila mtu. Kwa sababu kazi ya upolisi kama tulivyosema ni kazi ya kufanya jamii, make the community to be safe and secure. Jamii iwe na amani, utulivu na maendeleo yawepo. Sasa polisi peke yake anaweza kuleta amani na utulivu? Hapana. Anaweza kuleta security? Hapana. Kwa hiyo unaona kwenye upolisi pale tunahitaji political will. Ndio maana nikasema mnahitaji mwanze kutransform, kujenga political will ya hiki anachokisema afande. Yaani mkibebe upolisi uingie kwenye siasa kwa kuunga mkono. Tukija kwenye wadau muhimu, mdau muhimu kuliko watu wote kwenye kazi ya polisi ni serikali za mitaa, Mheshimiwa Dedi. Yaani bila nyinyi hiki tunachokiongea hapa chote kitabaki kuwa nadharia. Kwa sababu kwanza serikali za mitaa mmebeba mifumo yote, mnayo nyinyi. Dedi ana mifumo yote, watendaji wa kata ni wako, watendaji wa vijiji ni wako, watendaji wa wenye viti wako kwenye structure hizo hizo na kila kitu. Lakini tukija kwenye sheria nilikuwa nataka kuisema hapa, mtakuta kwenye hicho kitabu, mtaenda kurejea sheria namba 7 na sheria namba 4 za serikali za mitaa, miji na vijiji kule. Kuna kitu ambacho hamsomi. Kifungu cha 115, you don't read it at all. It shall be the responsibility of the local government to ensure. So it shall be to ensure safety, peace and order of the community. It shall be. Sisi ni watendaji wa mkurugenzi, unafanya kazi kama nyinyi mlivyokaa chini ya mkurugenzi. Zamani tukaonekana tuko unique. Sisi tunafanya kazi kwa mkurugenzi na kupokea maelekezo ya mkurugenzi na mkuu wa wilaya. Ndio maana afande akasema, Mheshimiwa mkuu wa wilaya kaa hapa. Mipango yote ya serikali imewekwa kwenye ilani ya chama. Na hiyo ilani mwaga mnapima. Nakuta Kikao cha halmashauri cha kupima utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini hili eneo la polisi kata na polisi nani halikuanza leo, but you don't open that page. Ndio maana dokta amekuja na ilani hii kwamba mtakapotoa ilani ya chama kutoka maendeleo ya eneo hilo, msome hicho kifungu hapo na mkitolee maelezo. Mmeambiwa polisi watakuwa kwenye kila kata. Sasa dokta amesema mtaandika nini mnapomwachia OCD na Dr. Musa ni tupeleke polisi kwenye kata, wanakwenda wapi? Kwa hiyo kazi ni ya watu wote, kila mtu ana eneo lake la kujenga. Afande IGP ameshamaliza eneo lake, ametupa mafunzo kinadharia, kivitendo, mabunduki tuko ngangari. Lakini mkurugenzi kule umetuandalia nini? Umejenga ofisi ya mtendaji wa kata tu, hata chumba cha polisi hakikukumbukwa kuwekwa, hata kiwanja hakikupimwa cha kituo cha polisi. That colonial mentality bado ipo, inalenga kwamba polisi wasio karibu na watu. Sasa mnataka mka review hata kwenye mipango ya maendeleo. Tulileta mpango wa maendeleo ya wilaya hapa tukaweka hapa mezani, hutakuta eneo la polisi, never. Mmepanga zahanati, mmepanga nini, lakini hamkupanga eneo la kujenga kituo cha polisi la kutosha. Mnataka polisi, polisi hakuna kituo, polisi hawana mahali pa kwenda kukaa. Sasa Dr. Musa amekuambia kwamba tayari tuna mapolisi kata wanatakiwa kwenda, waende wakakae wapi? Wapokelewe na nani? Mimi na experience ya kutosha kwenye kata hizi. Unaenda mahali unasema polisi wamekuja, hata kikao hakiitwi. I've seen it with my naked eyes. Wanakuja kutuambia nini hao? Kuja kuangalia angalia mambo yetu. Mambo gani? Hatuna mambo ya kuja kuangalia, tunaangalia mambo ya pamoja tu. Kwa hiyo hilo likaangaliwe kwa eneo la utekelezaji. Ili kilichosoma kitekelezeke, lazima muende hapo mka review mipango yenu ya maendeleo. Mimi nawashangaa sana, mnajenga shule, dokta amesema tena, mama ameongeza na nyingine za kike. Mnajenga zahanati, nilikuja hata pesa tozo zimekwenda kujenga zahanati. Are you serious you people? Mnajenga zahanati, mpeleke madarubini na makila kitu na manesi, mpeleke kule kilomita 400 500 kwenye kata. There is no security consciousness. Hamjamkumbuka kwamba zile zahanati na yale mashule na manini na miradi mikubwa ya serikali inahitaji usalama kuliko vitu vingine vyovyote. Unajenga zahanati, unaweka darubini na madawa, alafu polisi anakaa kilomita 400. Kwa nini wasiende kuchukua mchana tu? Kama kule Ipole alivyoenda akang'oa ile nani, nilikuwa kule Mpanda wakati ule, wakang'oa ile sola tuletwa na wazungu fulani, sijui watu gani wakati huo, wakang'oa na ile friji ya kuweka dawa, sijui wakawekea samaki, sijui nyama pori, wakachukua mchana tu, kwa sababu kutoka pale Inyonga kufika Ipole, si unajua mtiti wake, mtiti wa kutoka Inyonga pale kufika kituo cha Ipole kuangalia palipoibiwa, tulitembea siku 3. Sasa hiyo ni nini mlifanya? Mngemweka polisi kwanza pale, ndio hospitali zifuate, darubini zifuate, walimu wafuate na madaktari wafuate. Tulikwenda juzi na dokta sehemu fulani huko, hataki kutaja. Walimu na kule na kule sehemu fulani huko tulikwenda. Walimu wa kike wote wameondoka shule ile. Tulikuwa wote Kadele kule juu kule. Kwa sababu usalama ni mdogo. Kwanza wakaingiliwa na vijana wakaenda wakabakwa watoto wa watu wameletwa pale wageni tu watoto wakaenda wakabakwa. Mnaringa sana nyinyi. Shule kabaki haina mwalimu wa kike. Ndio dokta anachosema. Je, polisi kuja pole mpaka kuja kufika kituo cha polisi siwezi kukitaja. Ni kilomita 274. Kwa hata walimu kwenda kuripoti kwamba tumebakwa, hata hiyo kesi ushahidi ulishaisha. Na ile shule imebaki redundant, hakuna mwalimu wa kike, hakuna anayetaka kwenda pale. Lakini mngetupeleka mapolisi na hiyo shule yenu, tukakaa na vikundi vya ulinzi shirikishi. Mheshimiwa DC alikuwa anasema hapa, mwalimu ataguswa, mtoto atatoroka shule. Kwa nafikiri tuangalie hapo kwenye eneo hilo kwamba tunasaidianaje ile eneo la local government. It shall. Kwa mkurugenzi hapo unatufanyia tu kiini macho, lakini ukweli ni kwamba ile jukumu ni lako. Na mnapopanga bajeti ya polisi haiko wala sio sehemu ya maendeleo. Kwa mkaliangalie hilo. La mwisho nijaribu kuangalia kwenye kitu kidogo sana. Nitaomba cha mwisho kabisa tumalize. Mengi amesema dokta, tusirudi huko. Na vitabu vimeshaachwa.
Lakini kuna kitu kimoja, mwanasheria yupo halmashauri. Basi naye ni mwanasheria, mwambieni akae vizuri. Kusoma sheria hata sisi tulisoma tukaachia njiani, tukasoma vitu vingine. Lakini tuje kwenye eneo moja, nitaomba mkalifanyie kazi. Maana tukaona daktari alikuwa anaomba sana madiwani, ikaonekana kuna hiyo ka